Zinashika kwenye WaksTikiTaka.
Ndio. Sasa kwenye DanceAyardThursday tuko na mayouth kwenye building.
Mhm.
Si wajiintroduce pia watu wawasikie, si ndio?
Yeah.
Yeah man. Ladies first ama gentlemen?
Ladies first.
More life. Sasa.
Poa sana.
Unaitwa?
Naitwa Joyce Anyango. Yeah, from the University of Nairobi.
Yeah man.
Yeah.
Na mzee ya.
Mi naitwa Mark Mwalimu Mwake, still from the University of Nairobi. Yeah.
Sasa hebu tuambieni mnafanyaga nini? Ndio kwa nini mmekuja DanceAyardThursday?
Yeah.
Shughuli yenye imewaleta inaitwa Bariki Foundation.
Yeah.
Hebu tupelekeni na rada ya Bariki Foundation.
Mm-hmm.
What you do? Yeah man.
Yeah, so Bariki Foundation ni group ambayo tulianzisha on 11th of April this year. So imekuwa tu a couple of months ago. And so we just came as youths. Nilikuwa na idea. I'm the chairperson and also I'm the founder. So nilikuwa na idea fulani venye tulienda campus, nikapata like zile group ziko campus mingi sana ni external. So unapata like most of the events zenye zinafanywa ni group zenye zinatoka nje. So nilikuwa na idea kwa nini tusianze ya group yenye inaanza hapa na pia yenye itaanza na our first years. I'm a first year, she's also a first year. So nika come up na hiyo idea, nikaenda nikaongelesha one or two guys. So vile tunaenda tukaongea, so they told us it's good. So tukaenda tukakaa chini, we decided like we can have meetings tuone what we can do. So after a few days, after a few consultations, ndio tukakuja tukaanza Bariki Foundation as a charity group, na pia ni group tulianzisha in a view of unajua ukiwa campus pia unataka ku grow in the corporate world, mambo na companies, mambo na hizo vitu zote. So tukakuwa na idea ya if tunaweza anza tuanze kuandika proposals, tukuwe tunapelekea makampanies hizi bigi bigi kama Coca-Cola, Always, hizi companies tu zenye zinaweza saidia, na hizi proposals zetu zikuwe kama tunaitisha material donations. So ikuwe sasa sio funds, tunataka material donations. So tukifika hiyo level, so that whereby we can call them, we can have proposals tuwape, then they can sponsor us na tuendelee kusaidia jamii by bringing these things to the less fortunate in the society. So hiyo ndio idea tulikuwa nayo sana sana.
Okay, Joyce.
Yeah.
Kama kitu uko nataka kumuuliza kitu?
Alikuwa nataka kusema, so kama mkiget hizo sanitary towels for example, sasa ndo mnapeleka kama ni kwa children's home, mnawapelekea ama watoi, na pia nyinyi mnahadisia like from your own maybe pockets or kwenye mmeget zingine, ama how does it go?
Mm. Yeah. Okay, maybe to answer on that. Hizo donations tunapata, we give them out those the way they come, or we can also dig into our pockets. We find what we can give out to the society. It's all about giving. It's about charity. So what we have and what we get from outside, yeah, we give it all.
Oh, kumbe hapa kwa Joyce ndio ilikuwa kilami sasa. Kitu translate akishia.
Ndaenda kupeleka na Rieng. Alafu sasa mko group hii Bariki Foundation mko wangapi nyi wote?
Sasa tuko roughly 60, lakini tulianza a group of 6.
So inaenda ikigrow.
Yeah, so vile tulianza tuliamua like hatuta publicize that yo kujeni Bariki to join because we want serious people. Tukaamua we'll just organize ourselves. We have an event in school. So tukatengeneza an event in school, nakumbuka ilikuwa inaitwa Glitter to Deleter to Glitter, ilikuwa ya kusafisha shule.
Come again?
Deleter to Glitter.
Glitter to glitter.
Do what?
Deleter to glitter.
Q-Tee. Wanachangamka, niambie wanasema nini hapa? Ati delete to glitter.
So
Yaani
Glitter, yani kutoa
Or delete.
okota makaratasi, toa nini mauchafu ndio sasa ikuwe safi
uchafu, kutoa uchafu ndio ikuwe safi.
Oh, bana mimi nafikiri mambo ya kudelete nashangaa tuna delete nini?
sasa.
Okay.
So hiyo ndio event yetu ilikuwa ya kwanza shule. So tukaamua tukamobilize watu, tukamobilize first years, tukamobilize third years. Then the great support tulipata ni from the campus leaders, wale viongozi wa shule sasa.
Yeah man.
So wakatusaidia, we got a letter of approval and then we decided let's do it. So from there now ndio sasa people started asking what is Bariki, what is Bariki? So that's where we got now the other members pole pole tu. And then for you to be a member of Bariki, si ati unakuja tu unaingia. We don't want people like jokers, joyriders.
Yeah.
So you have to be taken through, uelezewe, then uulizwe, are you willing? If you're not willing, then you cannot do it because it's just volunteer. Yeah.
Yeah, na sasa Mimi sema nataka kuvolunteer, si ndio? Si nimekaa.
Yeah.
Mtajuaje mimi ni serious ama na joke? Like nime show up, oya bariki ni aje? Ndio mimi nataka Shatta Bway, nataka kufanya nini? Kuwa join. Hebu sasa ni interview nini kama nataka kuingia hiyo Bariki?
Okay, hatuna kitu kama interview ama nini. You just, okay, we have like a registration fee ya 50 shillings.
Oh, akachwani.
Ni kujitolea tu,
Oh, hiyo ni rahisi. Hiyo ni unajua hapo tunanipeleka na rada.
Ni wewe tu mwenyewe unajitolea.
Hapo napeleka na rieng baba. Iko tu sawa.
Sa ukitoa hiyo chwani, inaitwa chwani?
Jamani, hata wewe unaingia rieng, ni chwani.
Chwani.
Ama chweza.
Unatoa hiyo chwani, alafu kila mwezi tunatoa shilingi 50 kila mtu.
Oh, like Saido ndio ya mnaisave iende ifanye hiyo shughuli ama ni ya kubuy mandunya na matibe.
To answer on that, hii si ya kusave, like ni ya ku carry out hizi activities zenye tuko nazo. For example, like unaweza pata for us to reach your level ya kuweka donation ni pesa mingi, so hatuwezi fika hiyo level ya tunaweza toa do mob. So hii pesa inakuanga tu ya kusaidia, like tuko na meeting and we need to print our minutes.
Yeah man.
Pia tuko na constitution, need to print our things, our documents.
Oh. Oh.
Pia kama fare yenye tumekuja nayo hapa imetoka kwa hiyo docket.
Oh. Tuseme pale ni miscellaneous. Si ndio?
Hiyo sasa
Hiyo.
Ah, ni borada.
sikumbe na, yeah.
Hapo ndo mnaniklapia oya.
Miscellaneous expense. So ni kitu inasumbua sana, na pia si wenyewe tuna try tu venye tunaweza so that at least tunaweza fikia hawa watu so that they can get that real experience.
Ngori manze.
Ukivuta drugs, mpeleke Mathare aone vile watu wako, mpeleke rehabs aone vile maisha iko.
Yeah man.
So it is something that is real.
Yeah.
So we are trying to bring that reality ya hizi vitu zenye mayouth wana try kufanya ni mbaya, na si ati oh utajibamba utavuta bangi, oh ati nilikuwa naongea na beshte yangu fulani akiniambia nikishavuta bangi hivyo mimi nafanya nursing, naonanga tu kila kitu.
Uwe?
Inakuwa ni ngori.
Hiyo inakuwa ni ngori. Charity is so wide na hatuwezi fanya kila kitu.
Yeah.
So saa hii we are trying to do these activities so that tuchukue that small thing that has been belittled in the society to grow so that sasa tuiweke in align with a particular sustainable development goal. Then sasa from there now we go and register our foundation. Sasa ndio tukue legal so that we can now approach companies, we can now approach donors and such.
Yeah man. Okay. Ah, sawa sawa basi. Kitu mimi naweza waambia kabla muondokee, juu tumefika bidhaa kuondokea. Ama mko na kitu kusema before muondokee? Joyce, kuna kitu kingine unataka kuongezea? Ongelesha hata youth, waambie anything.
Yeah. Youths naweza waambia ya kwamba maisha, like life is what you make it.
Yeah man, yes.
Yeah. If you believe that something is possible with your life, unaweza ifanya. Yeah. And don't depend on other people's opinions. Ati mtu anasema ati we huwezi ama nini. Ni wewe mwenyewe kujiamulia unataka kufanya nini na maisha yako.
More life.
Na utafika huko pale unataka kwenda.
Yeah man, blessed.
Asante.
Mwalimu.
Mi naweza ambia tu my youth, if you have something you feel you can do, usianze kuogopa ati oh, where will I get support, nitafanya nini na nini. Just start it and then life itaendelea tu and you'll get to know people. Kama ni watu wenye watakusaidia, they will come your line, na kama ni watu wenye wanaweza kupea donations, wanaweza kupa motivation, mentorship, watakusaidia. So usikalie kama uko na talent, kama uko na idea iko kwa akili, usiikalie. Then to issue with these mambo na relationships, in a relationship inakaa tu kitu kama a bow and arrow. I mean a bow na string. Ile time unavuta the string, the bow ina bend, na hakuna time utapata the bow itavunjika. So hata kama kuna misunderstandings kwa relationships, try hata kama venye utaweza tu just bend, but make sure that umerudi to the right path, because hiyo ni kitu ina affect my youth sana.
Yeah man, God bless you continually. Mmeongea vitu fiti sana, hata mimi zimenijenga. Na mkiondokea juu mmeongelea mambo ya donations na everything. Pia sisi kama WaksTikiTaka, before muende your next project, before your next visit, tutawapatia 7500.
Radio.